This time sidhani kama Clam atakuwa tayari kukiruhusu kifo cha kufa kwa moto ndani ya gari ambayo ndiyo kwanza ni siku ya pili tokea anaichukua na kuifanyia route za kubeba abiria kitaa. And ukiangalia vizuri first time wakati wanatekwa pale supermarket, I mean, Clam alikuwa anaonesha dalili changa za kuwa anaweza kuchapa mkono vizuri sana, lakini hakuweza kufanya jambo lile kwa that time. Je, kwa hili tukio jingine la majambazi kuwateka ataliacha kama lilivyo au ni ngumi mfano hakuna? Well, mzigo unaitwa Mistake na ndio kwanza unaanza. So within this video nitakupa short analysis ya Mistake series katika hii episode ya kwanza, then nitakujuza kuhusu best characters au actors tunaita na position zao zimekaaje, bila kusahau nitakueleza kuhusu mambo ambayo sijayapenda na yale ambayo nimeyapenda nitakujuza pia. Ambacho unastahili kuzingatia ni kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye account ya Clam Vevo mjini YouTube, au search tu kwa kuandika Mistake, basi mambo yatajipa. Ukifanikiwa kuitizama ndipo utaelewa nini na maanisha. Bila kupoteza time, naitwa Timothy Fimbo, karibu Kibox Media. Sasa twende kazi. Story inaanza kutuonyesha kwamba Clam akipokelewa na ndugu yake Chib, then wanawasha ndinga one way mpaka supermarket. Baada ya hapo wanakutana na tukio la uvamizi, na punde si punde kumekucha, Chib na Clam wanapeana hai, halafu baadaye Chib anawahi kazini. Clam anabaki na bidada Sasha mke wa Chib, na inaonekana mke wa Chib hakuwa hapewi haki zake za ndoa ipasavyo. Then usiku huo huo tunakuja kumwona Kim akichelewa kurudi home, ndipo baba yake ambaye ni Kakoso anaamua kumfokea kwa kumwambia wewe ni prostitute. Hivyo Kim anazira na kukimbilia chumbani, ikabidi mkewe na Kakoso aweze kumtuliza mzee apunguze morale. So far wanatuleta katika eneo ambalo Chib na boss wanapata kuzungumza kidogo, halafu wanamkubali dogo kwamba anajua kazi na kumkabidhi funguo mara moja, kisha kazi inaanza. Usiku unafika wakiwa mazungumzo kati ya Clam na Chib, ndipo tunaona Chib anamfuma mkewe chumbani akiwa anapiga pasi nguo za Clam. Kamfuma chumbani kwa nani? Kwa Clam maana yake. Then alipoulizwa kigezo kikubwa akasema anamuona mara kwa mara Clam akiwa anavaa nguo zenye mikunjo, so akafukuzwa mle ndani. Usiku unaingia, Kim anatoa mpango mkakati kwa majambazi waende kufanya uvamizi wa mtu mwenye pesa, na bahati mbaya mtu huyo ali request gari ya Clam ili apelekwe mahali, so wakiwa njiani wanavamiwa. And kwa kuwa story ndio inaanza, hivyo prediction review yetu tumeifanya moja tu, ila story ikikolea utaelewa vyema sana. Sasa kuhusu analysis ya actors wote, in fact actor wamefanya vizuri, wameplay part zao vyema wakiwa serious na vipengele vyao. So hii inaashiria kuwa timu nzima ya Mistake Series imejipanga vilivyo kutupatia kitu kikubwa zaidi ya Snake Boy series iliyotoka kuisha hivi punde. By the way, shooting ni kali kwa kiasi kikubwa na kile eneo kuna ubunifu wa kipekee ambao unaonekana. So far kwa upande wa mambo ambayo nimeyapenda binafsi, nimependa jinsi ambavyo series imeanza and tunategemea kupata makubwa zaidi ya haya ambayo tumeyaona. Nimependa jinsi ambavyo Kim alivyokuja kama mkuu wa kikosi cha majambazi. Hii inapendeza sana. So tunakuja kumulika ama kupata mwanga wa ile sentence ambayo inasema, tumeisoma sana sekondari, inasema position of women in the society. So ambapo mwanamke akiwezeshwa anaweza. So this time mwanamke amekuwa jambazi mkuu wa kuweza kuchora ramani safi kabisa na kutoa direction wapi kazi ikafanyike. Vile vile nimependa kikosi cha majambazi ambapo namuona Mwakatobe Kipara, by the way yuko hapo, ila sijapenda Mwakatobe kukimbilia lambalamba wakati wapo kazini. Jambo jingine sijapenda jinsi ambavyo Sasha kafanya kwa mgeni. Kwanza Clam ndio kwanza hajapoa hata kupoa, tayari ameelezwa yale ya ndani ya ndoa, tena sio ndani tu bali ni chumbani, na kuambiwa anastahili kutoa msaada. In fact, kwa mambo kama haya sofa yapo, ni kweli, ila ni chapchapu mno kwa sasa. Sasha ange relax kwanza hata wiki moja hivi, then angeporomosha madini. Finally, naomba uniambie mwanzo wa series hii umeuonaje na unategemea yajayo yatakuwa makubwa au madogo kulingana na kile ambacho tumekiona? Basi uwanja wa comments ni wako, upo wazi, niambie, mimi nitakujibu chochote au nitakuwa hapa kuweza kulike pamoja na kukupatia ABC pale utapokuwa una swali la aina yoyote kuhusu kile ambacho unaweza comment. Cha msingi tu ni kuzingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments isiyovutia basi itafutwa mara moja.